Onyi, subject gani inaingia? Mimi siangalia timetable leo. Hebu nikimbie staff room niangalie. Aki na isikuwe ni chem. Hiyo subject ni kama mawe. Gabu, ungekuwa unasoma, chem ingekuwa ngumu hivyo. Ungekuwa unapita kama sisi tunapita. Hata nikisoma aje Onyi, sioni kama naweza make. Hope unaelewa venye hao walimu wetu wanafunza. Na venye huwa wanaandika vitu kwa blackboard zenye hazionekani. Mi ningeona ni heri tuambie Prince atubadilishie mwalimu wa maths. We. Kuna nini Junior? Mbona mnakimbia hivyo kuja class? Ni CRE alafu maths ndio tuende lunch. Na huyu mwalimu wa CRE alisoma kweli? Mbona Gabu unaulizia hivyo? Mimi najua somo la CRE huwa tunafunzwa kanisani. Na mbona tunafunzwa shuleni? Gabu, kichwa yako ni mzuri? Si chenye tunasoma ndio utaletewa kwa mtihani, utaenda kuandika nini kama hujasoma? Mimi namjua Mungu kama mwokozi wa maisha yangu. Hata kama next year tunaenda form 3, mimi siendi kufanya CRE. Na siku ya mtihani ikifika, unaenda kuandika nini Gabu ukiongea hivyo? Onyi, mimi najua ukiomba unapewa. Si kila kitu unapewa bure, mpaka usome na utie bidii. Hakuna kitu cha bure. Onyi, mwambie ukweli. Wacha mimi niangalie notes za jana na kama nilifanya assignment ya CRE. Nisaidie Biblia nisome. Hiyo peke yake inanitosha. Mimi siwezi andika notes. Abu, acha mchezo. Andika notes, usitumwe mzazi. Uzuri, babangu ni pastor. Na mamangu pia ni mama wa kanisa. So, hata nikituma wazazi, mimi siwezi ogopa. Naenda kuleta watumishi wa Mungu shuleni. Gabu, hauko serious na maisha yako. Junior, mimi niko serious na maisha yangu. Na mtaona penye nitapita huu mtihani. Na mtaona penye nitapita CRE, niwashinde nyinyi wote. Utapitaje na usomi na hata hadi notes huwezi andika? Babangu ni pastor na huwa anafanya miujiza kanisani, so namjua penye anafanya kazi yake. Hata maji huyabadilisha kanisani na kuwa divai na upea waumini wake wote wanakunywa. Heli wewe Gabu, mapastors wengine ni waongo na huwadanganya waumini wao. Unajua hilo? Si wote Onyi. Niliona mmoja akiwa amelewa na alikuwa amelala kwa mtaro karibu na barabara ya kuenda kwetu. Umeelewa? Mfano, huyu mwalimu wetu wa CRE huwa namuonanga kwa fence akifuta sigara. Sio ni kumkosea Mungu? Hivyo hata yeye hajaokoka. Be serious Gabu. Haki ya Mungu niko serious. Hata kuna siku nimempata kwa mlango ya club akiwa amebeba John Walker kwa mkono. So it means John Walker is still walking. Ni kama hata yeye hajaokoka. Wewe endelea tu kuongea hivyo. Uzuri Mungu anakuona. Junior, hapo tuko pamoja. Hebu nisaidie kitabu yako ya CRE nione assignment ya jana.
Onyi, Onyi. Amefika. Amefika, nyamaza. Junior, nyamaza. Mwalimu wa CRE amefika.